Ndugu Mwandishi imeletwa kwenu na First Assurance.
Nishai.
Niambie.
Inakuwaje?
Fresh kwema.
Mbona kama unakimbia mzee?
Na kukwepa kwepa, na kukwepa kwa furaha.
Eh?
Niambie.
Upo mzee?
Safi niambie.
Waka.
Lazima uwake. Na vitu kama hivyo ukiwaka una sababu.
Kama una mtoko mzee.
Na mtoko. Na mtoko.
Hatari baba.
Hata niambie.
Nakuona wapi hiyo?
Naelekeza ngo hivi. Huko nitoka kukasirishwa, huko naenda kufurahishwa.
Nani hao wanaenda kufresh?
Wanaonifurahisha mimi sasa hivi ni First Assurance.
First?
Assurance.
Ni wakina nani hao?
Hiyo ni bima maili ambayo hiyo ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vitu vyako vyote unavyotaka kuvikatia bima, wao ndio wana cover hapo.
Mambo yote.
Huko alinivuruga.
Eh?
Sasa inaelekea huko wanakuambia ni security and service.
Wakina nani unasema hao?
Au ni bima security and service ni First Assurance.
Yaani first?
Assurance.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Mambo yamenyoka.
Ndugu Mwandishi imeletwa kwenu na Asas.
Shikamoo, shikamoo.
Hivyo unaniamkia mimi wakati unajua tuko sawa. Kwa hiyo mimi naona nina urafiki na babako, sio?
Ah, si naona mzee unacheza uchebe nini?
Cheza uchebe lakini sio wa shishi. Nabii.
Ah, okay. Sasa Nishai.
Vipi?
Okay, mimi na swali moja kwako.
Uliza.
Fresh lakini kujibu.
Niko mtindi, niambie.
Okay, sasa mimi nataka kujua hivi unawaambiaje wale wanaume ambao wanashinda gym nini, wanachezea manondo nini?
Wala beba vyuma. Wenye vifo kama makali ya watoto. Mimi nawaambia wewe mwanaume, hata ujazie mwili kiasi gani, ubebe vyuma bebe nini, lakini kama una ndevu wewe Zuchu tu.
Eh?